Majina naitwa Rita Goodluck Munuo, ni afisa wa sheria kutoka Everlasting Legal Aid Foundation. Ya tatizo la kimtandao kusema ukweli limetuathiri sehemu kubwa sisi kama mawakili na wadau wa sheria hapa nchini, kwa sababu tuna shughuli nyingi ambazo tunazifanya kwa njia ya mtandao. Ukizingatia tunapokwenda mahakamani kuna swala la kupewa control number kwa ajili ya malipo, lakini ukiangalia siku hizi kesi ambazo tunatakiwa kufile tunafile kwa njia ya mtandao. Hivyo basi hili tatizo ambalo limejitokeza limetuathiri sehemu kubwa, kwani shughuli zetu zimesimama, shughuli haziendelei au tunazifanya lakini pia zinachukua muda mrefu. Ya limetuathiri kwa namna hiyo sisi kama wanasheria.
Okay. Na uendeshaji labda wa kesi kama hizo ambazo zinafailiwa kwenye moja kwa moja kupitia kwenye mtandao, kwa kipindi hiki ambacho labda mtandao hauko sawa, mambo yanaendaje mahakamani?
Mambo kule kusema ukweli hayaendi vizuri, kwa sababu unakuta mtu umekwenda tokea asubuhi, lakini ukitaka kupatiwa control number watakwambia kwamba mtandao hauko vizuri, basi subiri, utakaa muda baada ya lisali moja, masaa mawili, ukienda utaambiwa pia vile vile mtandao bado haujakaa vizuri. Hivyo basi inatufanya sisi aidha tuahirishe kwanza hizo shughuli tuende kwa ajili kuendelea na shughuli zingine mpaka pale mtandao utakapokuwa sawa. Ndio.
Na kwenye ofisi sasa kwa ujumla, ofisini kwenu?
Ya ofisini tumeathirika pia kwa sehemu kubwa, kwa sababu ukiangalia ni kila kitu sasa hivi hii ni dunia ya kimtandao, tunasema mambo yamebadilika. Kila kitu tunachokifanya tunafanya kwa ajili ya mitandao. Ukiangalia tuna wifi, let's say wifi za maofisini, kuna shughuli ambazo hatuwezi tukazifanya kama vile sisi hatuna access na internet. Imetuathiri kwa sehemu kubwa kama ofisi ya, kwa sababu kuna shughuli ambazo pia zinasimama, hatuwezi tukazifanya ndani ya muda kutokana na swala la nini, swala hili la kimtandao.
Mimi naitwa Juma Musa, Mike kidogo eh? Yeah. Mimi naitwa Juma Musa, napatikana Kigogo na ni bodaboda. Nafanya shughuli zangu hapa, lakini kuanzia jana tumepata tatizo la kupata changamoto ya umeme ya internet. Umeona? Imetusumbua sana hasa kwa sisi ambao tunatumia Bolt, kwa sababu tunategemea tuwe na bando ndo tuweze kurequest, tuweze kulink na wateja. Mteja awe na bando na mimi niwe na bando ili tuweze kulink pamoja. Lakini ilitusumbua kwa siku nzima, hatujaweza kufanya kazi kwa sababu huwezi kuwasha mtandao. Na mimi kwa mara ya kwanza nilikuwa nahisi labda nitakuwa nimeishiwa bando, kwa nilinunua bando karibia hata mara mbili, mara tatu, nikawa nahisi kama labda simu yangu haina bando. Baadaye nilivyosikia na kwa wenzangu wote wanapata shida hiyo, ndo tukajua kama kumbe ni changamoto ya nchi nzima.
Natamani kujua umepata hasara kiasi gani kuanzia jana mpaka leo?
Of course tumepata hasara kwa sababu sisi tunategemea tufanye kazi ili turudi hivi vyombo vya mabosi, unajua tunategemea tufanye kazi ili urudishe hela ya bosi na wewe urudi na kidogo kwa mke wako nyumbani, si unajua eh? Lakini hatujaweza kufanya kazi, kwa tumepata hasara kwa sababu kuanzia jana kama hivi leo wewe mwenyewe unaona, unajua eh? Kwa hatujafanya kazi, kwa tumepata hasara kwa sababu kwa siku kama unategemea upate 50,000 umepata 10,000 tu kwa sababu ya abiria wa kuungaunga. Kwa of course tumepata hasara.
Na umejua sababu ni nini hasa labda mtandao kutokupatikana?
Nimejaribu kusikiliza tu. Of course sijajua sababu kwa kina, lakini nimesikiliza tu kwenye kwa sababu sijui kwenye redio asubuhi na wanasema kwamba sijui ni mitambo, I don't know, wanasema ni
Ni nyaya zile ambazo zimepita baharini kwamba
yeah, wanasema kwamba ni nyaya sijui zilizopita baharini, sijui zimeharibika, zimefanya fanya nini. Kwa hata hivyo ndio imezidi kunitia hofu kwa sababu nawaza sasa kama kumbe ni jambo la ni process, sijui itaenda mpaka lini yani. Umeona? Kwa hiyo of course inasumbua, ni challenge yani kwetu. Inatusumbua.
umefanya kazi tofauti na vile ambavyo unaofanya.
Yeah, kwa sababu tunategemea mteja request kwenye simu, unajua zile. Akili, mimi niko na bando, mteja akirequest hapa ndo na mimi napata changu. Lakini sasa kama mteja hawezi kurequest, siwezi mimi kuwa na internet na mteja hawezi kuwa na internet, hatuwezi kulink. Umeona bwana? Kuna maana unakuwa unategemea abiria wa kuokota tu kusema wao tuondoke, kitu ambacho ni wachache sana, sio wengine hatujazoea, tunazoea kufanya vitu kwenye mtandao. Unajua ombi langu kwa serikali, vitu kama hivi viwe vinafanywa, kila kitu kiwe kinafanywa uchunguzi mapema.
Ombi lako nini sasa?
Unajua zile, kwa sababu swala kama la internet ni kitu ambacho wanakitumia watu wengi sana. Unajua zile. Na kwa sasa hivi serikali isichukulie kama ni luxury tu, kama internet ni kitu luxury tu, kwa hata kisipokuwepo haisumbui, labda kwa sababu wao wanaweza kuipata kwa namna yoyote, wanatumia VPN whatever, wao wanaweza kuipata, lakini no, inaathiri vipato vya watu wengi. Hebu imagine watu ambao wanafanya biashara kwenye mitandao, watu wa Kariakoo, nisoma maduka kibao ambao wanafanya biashara kwa mitandao, na maana hawezi kufanya biashara kwa sababu hawana nani, hawana internet. Unaona? Kwa hiyo inaleta hasara kubwa sana.
Kwa majina naitwa Josia Samson Samira.
Okay. Kukosekana kwa mtandao kwa shughuli zenu nyinyi kinawaathiri kwa namna gani labda?
Kwa upande wangu mimi inaniathiri, kwanza nakosa wateja, pia naweza nikakosa riziki kwa siku. Kwa hiyo maana yake mimi nategemea mtandao ukae vizuri, ndipo kipato changu kiweze kuendelea na niweze kuishi hapa mjini.
Okay. Mtandao unawasaidia kwenye kazi gani hasa? Kwenye kipi hasa mnatumia mtandao nyinyi?
Kwa kazi hii hapa ya kujishughulisha na kusajili laini, kwanza mtandao ndio unahitajika zaidi. Siwezi kumsajilia mteja au kumpata mteja mpya kama mtandao unazingua. Kwa hiyo mtandao ukiwa unasumbua, maana yake siwezi kufanya process za usajili wa laini. Kwa ujumla kazi yangu nategemea mtandao ukiwa vizuri ndipo kazi yangu inaenda vizuri.
Kwako wewe, mtandao kukosekana kwake tangu jana, natamani kujua wewe pia inakuathiri na kwa namna gani?
Kwa upande wangu mimi imeniathiri kwanza, kutangia jana mimi sijafanya kazi. Kwa hiyo mimi kufanya kwangu kazi mimi imekuwa ni changamoto kubwa kwanza mimi kuongeza kipato changu kwa kupata yani kama fedha, imekuwa ni changamoto kubwa, maana mwisho wa mwezi itafikia mimi kamisheni yangu itashuka, itashindwa kutimiza malengo yangu mimi kutokana na changamoto hizo. Siku tatu ni kubwa sana kwa kazi yangu mimi. Kwa hiyo ndani ya hizo siku tatu mimi huenda ningekuwa nimesajili laini 20 au 30. Kwa hiyo ningekuwa nimeongeza kipato changu kikubwa sana cha hela ndani ya mwezi. Kwa hiyo hizo siku tatu mimi zimeniathiri sana kutokana na hizo
Na vya usajili ndivyo ambavyo mnafanikiwa kupata pia pesa kwa ujumla.
Nani tunavyosajili, ndani tunavyosajili ndio tunavyolipwa sisi kwa mwezi, ndio tunavyolipwa sisi kutokana na kampuni. Kwa kampuni tukiona line, mbona line ya wateja wapati line, mbona line hii haijaongezeka? Na wenyewe ndivyo wanavyosema, kwa nini tusishushe tu, tunamshushia commission. Kwa hiyo ulikuwa unapokea 250,000, unatokea unapokea 100,000, unakuja unapokea hadi 80. Kwa hiyo kutokana na line zilivyoshuka ndio inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa sisi tunaotumia mtandao hasa kwa kila siku kwa hapa mjini.
Okay. Ombi lako ni nini hasa?
Ombi langu mimi naona yaani ambao kwenye ngazi za juu kule naona washughulikie hasa sana. Iwe mwisho yani leo, yani tatizo naona rekebishe leo. Kwa hiyo kufikia kesho itakuwa sisi tunaotumia mtandao angalau kesho iwe nafuu imepatikana, tuweze kuwa na uangalau kidogo.
Kwa majina naitwa Godfrey Fidelis, ni mwanasheria. Swala la mtandao kwa sekta yetu ya sheria limeweza kuathiri. Ukiangalia kwa sasa hivi mambo mengi sana tunafanya kupitia online, na sasa mtandao ukiwa mdogo inamaanisha ufanisi wa kazi unakuwa mgumu. Kwa mfano kwa sasa hivi mtu yeyote yule ambaye akitaka kwenda kufungua kesi lazima kwanza awe anaenda online kwenye website ya mahakama ambapo ana publish ambapo sasa anaweka dokumenti zake. Sawa, ukitaka kuangalia mwenendo wa kesi lazima uende kwenye online. Ukitaka kufanya submission zote hizi uende online. Kwa hiyo kwa namna moja kwa namna nyingine imeweza kuathiri hii sekta ya sheria kutokana na mambo mengi hayaendi. Unajua, nilikuwa nafikiria kwamba wale watu ambao sasa deadline ni leo katika kupeleka submission inakuwaje, na mtandao wetu ndo kama unavyoona unagoma. Mtu akitaka sasa kulipia kesi analipia vipi? Na control number inakuwa generated in automatic kupitia mtandao. Kwa hiyo imeweza kuathiri, na kwa namna moja kwa namna nyingine inaweza pia ikanyima haki za watu wale ambao walitarajia kupata kupitia hii online.
Okay. Kimfano mnapoenda mahakamani na mnasema kwamba kesi zenu mnazifaili kupitia online moja kwa moja, shida inapotokea kama hii, nini kinaendelea?
Mara nyingi sana shida ikitokea kama hivi, kuna kuwaga na utaratibu ambao unakuwa unaandika barua inaenda kwa msajili wa mahakama husika, ambayo inaelezea kwamba mimi sikuwa labda nje ya muda au nilikuwa nataka nifanye kitu fulani, lakini sasa kutokana na tatizo la mtandao ambalo limenifanya sasa nisi submit kwa wakati. Kwa hiyo ile barua inakuwa kama ni reference kuonyesha kwamba sio kosa lako, yaani wewe kama wewe umefanya kwa uwezo wako kwa muda, lakini swala la mtandao ambalo hilo ni unajua Tanzania bado hatujaendelea sana kwenye hayo mambo ambalo haliepukiki.
Bana, kwa majina naitwa Abubakari Rugusha, ni dereva pikipiki maarufu kama Bolt, yani ni taxi mtandao. Bana, sisi kazi zetu bila network mtandao hamna kazi kabisa. Changamoto ambayo ilitokea jana ya mtandao, nadhani ni nchi nzima, alikuwa ni hatari sana. Hasa kwa upande wetu sisi hapa madereva ambao tunatumia mtandao kupata abiria, ilikuwa changamoto kubwa kubwa sana. Majira ya saa 4 asubuhi, mimi sikujua kama kuna shida ya mtandao nchi nzima. Niliwasha simu yangu kuingia kazini, lakini sikupata oda. Nikalazimu nifungue simu niangalie labda kuna shida ya line, labda nibadilishe line, ni restart simu, nizime simu, niwashe, nizime simu, niwashe, lakini hamna kitu. Nikanunua bando lingine lakini hamna kitu. Basi sikupata nafasi tena ya kufanya hiyo jambo tena kujiingiza online tena.
Kwa jana hujapata hela kwenye
Yaani sijapata hela. Nilichokifanya mimi hapa nikabadilisha location, maana nilikuwa natokea Buza. Nikatokea Buza, nikachoma mafuta kutoka Buza mpaka Masaki.
Bila abiria na hata njiani hata ile request hata buku hamna. Akasema kawaida kabisa. Nikafika Masaki, nikakutana na abiria wamejazana kibao, nao pia wanalalamika. Tumekaa muda mrefu kweli hapa, tupate request, hatuwezi kuingia online ku request. Shida nini? Nikamwambia hata mwenyewe sielewi.
Naitwa Mr. Henry Walison. Ya mtandao wa internet jana ilikuwa ni shida kuanzia mchana mpaka usiku, imetupa shida sana. Kama mimi kwa upande mwingine, muda mwingine nakula kwa ajili ya mtandao. Namna ya kuweza kutumia mtandao jana ilikuwa ni shida sana. Ukiangalia upande wa internet ilikuwa ni shida, hata unapotaka kuingia, unataka kugoogle kitu fulani, ilikuwa huwezi ukafanya hilo jambo kwa sababu internet ulikuwa huwezi ukapata mahali popote pale. Kwanza mara ya kwanza nijua labda ni simu yangu labda ina shida. Tukaweka bando lingine tukaona bado hakuna chochote ambacho tunapata. Kwa upande wetu, kwa wananchi tuliathirika kwa upande mkubwa mno. Kwa upande wa serikali nao vile vile nao walikuwa wamekosa mapato makubwa, kwa maana jana hakuna chochote ambacho kilichoweza kufanyika pasipokuwa na internet.
Kazi Hamisi Saleh, ni mkazi wa hapa Dar es Salaam na shughuli yangu kubwa ni dereva wa boti kama hivi unavyoniona. Changamoto yetu toka jana ni mtandao. Changamoto ni mtandao, hatujui shida ni nini kwa sababu ni mtandao tu umekatika ghafla. Kwa hiyo watu kama sisi hapa tunaotegemea abiria mitandaoni huwa tunaathirika vikubwa sana. Sijajua tatizo nini, serikali waangalie hilo tatizo ni nini watuambie, kwa sababu sisi kama hapa toka jana mpaka leo umeona tunaishi hivyo hivyo kwa shida, na hivi vyombo vya watu vinabidi vipate hesabu kwa wakati maalum. No.
Imekuathiri kukatika kwa mtandao, na niambie wewe kwako uliona muda gani na mpaka sasa je, abiria
Toka jana kuanzia mchana, kusema kweli mtandao haukuwepo kabisa, haukuwepo kabisa, nimeshindwa kufanya kazi kiufupi.
marejesho yanapeleka au?
Kusema kweli yani marejesho imekuwa ngumu kupeleka kwa jana kwa hadi leo, kwa sababu yani hela haipatikani, kwa sababu sisi tunategemea abiria mtandaoni ndo tupate hela, umeshanielewa? Kwa hiyo kama hivi mtandao hakuna na sisi tunaathirika, umeshaelewa?